Umekuwa wapi? Wasiofaa wameniumiza mara ngapi? Finally nimekupata. I'm never letting you go. Sianzi tena zero. My one in a million. Umekuwa wapi?
Umekuwa aje wadau?
Aje aje.
Aje aje.
Inakuwaje?
Hii show imeanza ikiwa lit mzee.
Iko on, iko on. Ni hapa tu.
Akwa umekuwa wapi kwa hii show? Nimekuwa nikitafuta partner, co-host.
Amekuwa
Nimekuwa nikitafuta co-host,
Si
wapi?
honest.
mnitafute.
Rudi ushago.
Eh?
Rudi ushago.
Wala? Oh.
Hawezi kwa watatu.
Nenda nikuwe farmer.
Ladies and gentlemen, boys and girls, leo kwenye show ya Jokes za Kibuda we have the one and only Gogo Ashley. Karibu sana.
Siaseme vile usemanga.
Asante.
It's Gogo.
Ati aje?
Manze karibu jo, karibu karibu kwa Jokes za Kibuda.
Asante.
Hapa tunaipiga inaenda. Hapa it's all about jokes, vibes, good vibes and pure
Yeah.
And inshallah.
entertainment. Yeah, and inshallah good vibe.
Feel at home, si ndio? Yeah, jo.
Asante.
Yeah, I'm Tony Wade, your host.
Yeah. I'm Onesmus, co-host.
And we have a guest, Gogo Ashley. Before tufike kwa Gogo Ashley, honest, wiki imekuwaje man?
Mimi wiki yangu imekuwa fiti.
Imekuwa ital.
Nashukuru God. Haitalozo nini?
What ati imekuwa?
Ital.
Spell?
Ital.
I I T
ITAL.
T-A-L.
AAL.
A L.
Yeah.
Ital meaning?
Yeah. Meaning imekuwa refu.
Poa.
Where's Ital from?
No, as in Ital imekuwa poa.
Ital yani ni shavaa.
Hmm?
Shavaa ni shavaa yani.
Unanipoteza like digging the whole deep mi sijui.
Yani imekuwa fiti yani.
Oh, okay.
Imekuwa poa.
Yeah, imekuwa poa. Wiki yake imekuwa fiti.
Mm-hmm.
Yeah.
So yangu imekuwa fiti. Ya, nashukuru God. Nusemanga sitawahi sahau kusemaje? Kuwa hapa ni neema ya God, si ndio?
Kweli man.
Yeah, iko promised.
Yeah.
Yeah, the day ukiamka shukuru God. Tumemeet hapo unajua kuwa lazima.
Iko true.
But God amemake it possible yani, unaona? Yeah, so yangu imekuwa fiti labda.
Yangu imekuwa ital. Imekuwa shavaa, imekuwa fiti na thank God pia. Siwezi complain. Kenye nashukuru ni manzee babangu alirudi jo. Jana nilimcheki. Jana, eh?
Babako mgani?
Babangu alirudi.
Mzazi ama?
Ule alienda Burundi last episode. Okay, jamaa uninyoa. So
Oh, Baba. I thought you were fatherless.
Okay, furthermore.
Wow.
Babangu nilimwona kwa nduthi, so I think next episode nitakuwa nimenyoa.
Sawa.
You know, for us hatuwezi.
You don't cheat on your barber.
We don't cheat on our barbers.
Babake atafanya ile kitu.
Cool.
Yeah. Yeah. What about you? Wiki yako imekuwaje?
My week has been amazing.
Okay.
Busy, like towards the end. I had shows, I had appearances to make. I had interviews over the weekend. So weekends just rest.
Uja rest.
Yes, but it's been nice.
So after hapo utaenda ku rest.
Leo ni Monday, right?
Yeah.
After hapa. Yeah, naenda kurest. Home cooked meal.
Some ugali, nyama choma.
I love ugali.
And samaki.
I don't like samaki.
You don't like samaki?
I like chicken.
You don't like samaki? Producer, huyu atoke.
Upendi fish?
Sipendi fish, but I eat fish. Like this year, I've eaten fish like once or twice. But I love chicken. I eat chicken like twice a week, like thrice a week. I love chicken. So ugali, chicken, some okra, and some juice. Perfect.
Okay, nilikuwa nataka kukuuliza, but because you like chicken, so nilikuwa nataka kukuuliza like okay,
Mm-hmm.
Kuna upuzi jamaa.
wacha tuingie kwa music.
Huyu hii swali yake ilikuwa uliza tu, acha tusikie, acha tusikie.
Wacha tuingie kwa mziki sasa. Wacha tuingie kwa mziki. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa.
Okay.
Hii sauti manze, hii sauti. Ulirealize aje mimi naweza imba, mimi naweza piga hii kitu? Juu mimi niko na bro yangu amejaribu. Sitamtaja nione. Amejaribu. Amejaribu hata kwaya. Unajua kwaya ni ile wanakuwekeanga hata kwaya, kuimba kwaya ukuangi judged.
But pia like ulirealize aje?
Choir.
Kwaya mtu anajajiwa?
Yes.
Ah.
So much. In fact, worse than normal singing.
Ah, ah.
Ah.
But I realized I could sing when I was 4 or 5.
Four.
Yeah.
Four, mi nilikuwa nacheza na makamasi, man.
Mi nilikuwa naendesha mofara.
What?
Mofara.
Hiyo nini?
Unajua hii tile, hii bicycle tile.
Yaani unaekelea hivi kijiti.
Eh.
Eh, ama unajua, unakumbuka zile neti za kitambo zilikuwaga na kachuma hapo juu, alafu then they are spread like this.
Oh.
Zilikuwa zinadu?
Neti. Sikunako karing kalikonga hapo juu.
Juu ya nini?
Kwa neti. Kuna karing kalikonga. Oh, ulitumia neti?
Neti ni nini?
Internet.
Like
Mosquito net.
oh, hiyo ring ya mosquito net.
Yeah, hiyo. So hiyo ndo tuko tunatoanga, alafu then unatafuta kachuma. So kachuma unakatengeneza design fulani, una you ride, yeah. That's called mofara.
Oh, no, I never rode that, but I saw people doing it.
And then there was another game, Danya. You may play Danya?
Maybe if you explain it, I have another name.
Unajua Danya? Okay, kuna mti.
Okay.
Okay, there is a tree.
A tree.
Acha tutumie tree. Kuna tree, then chupa kama hii inafungwa kwa kamba, then inafungwa kwa mti.
Kamba.
So one person is on this side.
You, the kicking thing. No, I've seen kids around where I stay do it.
Yeah.
So yeah, that's
I think that was the last game before we became adults, I think.
They still play it, by the way.
Which one? Which one do you used to do?
The games.
To play? Yeah, which one?
Kati.
I was fan of it mbaya sana.
Police and Robber.
Ulikuwa unapenda kati?
Bro, me, hadi nimecheza kalongo. But there is one mistake I did in my life.
Uh-huh.
Ulioa?
I played kalongo and then I married at that age. So nowadays I don't have a girlfriend.
Ndo maana.
Because you were tied down that time, you see?
Yeah.
Soul ties.
I'm already married.
Spiritual. It's very spiritual.
I'm already married.
Ulijifunga kitambo.
Mi nilioa manze, lakini nikakuwa bado ng'ombe, bado mbuzi. Kalongo thing.
Ushaikuwa kuku kalongo.
Nope.
Jogoo unaamsha tu watu.
Yeah.
Ai, ushai! Imagine ungekataa.
Yeah.
Oh, mi nilikuwanga tu mama.
Maana uko na umama, okay.
Mmesikia?
Ah, sija.
Feminists assemble.
Ulirealize aje mtu ako 4 years old, like ulianza?
Yeah, ulijuaje?
I was very well. Nikisema nilikuwa aware of my surrounding that time. Sijui itakaje, but I was. Because I remember listening. That, kuna memories when you were a kid, zina flash to before you.
Yeah. True.
Sometimes I remember listening to some songs with my mom. It was nice. We'd listen to Ne-Yo, Rihanna, such things. Hatungeochereso. Yeah, but by then I knew I wanted to sing. I even have pictures of me as a kid singing in kindergarten. It was nice. Yeah, so over time, practice makes perfect. I can't say I was as good as I am then, because over time you listen to other people, you try to emulate their voices, and you get better and better.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay.
That's nice.
Ina make sense. Juu unajua hii voice haiwezi kuja overnight. Hii voice yako yenye like ni deadly, ni deadly.
No, doesn't happen overnight. Thank you.
Yeah,
Will build for long, si ndio?
Ni deadly, ni hata ni ile makanga akiwa na pressure, we leta pesa, leta, ukisha play hiyo ngoma hapo, ikiplay hapo kwa Super Metro, kila mtu anatulia, kila mtu ana pause.
Lakini usijaribu kwa Super Metro.
Mekafunga. Watanrusha nje.
Unaweza describe sound yako, sound yako ni gani, like your sound, like your genre?
Don't try that.
Si feel ni kama nimeestablish sound yangu.
Uja establish bado? Oh, so ni genge. So you do gengeton?
But na feel niko versatile.
Unaweza do gengeton?
Ai, niandikiwe tu vizuri lyrics. Saru anioni. Hapa tu.
Wow.
Ama akiniona tuko hivi, tunatoa moja moto na tumewamaliza.
Unaua. So bado uja identify as.
No, but I know so far love is my main thing. Ikue heartbreak, ikue love itself, ikue marriage, ikue
Juu nimeona ngoma zenyu zina rely on that area.
Exactly. So love is wide. So you might be in love and you get heartbroken. I might sing about that. You might be getting married. It's a new relationship and you feel some type of way about it.
Okay.
I might write about it. So it's just around love.
Do you believe in love?
100%.
You're the first person in this podcast to believe.
Matter of fact, 150%. I love love. I just love it.
So you are in love with your music.
Very much.
Very much. Every time I listen to myself, it's like, I don't know if anyone can understand this, but maybe someone with the song out can get it. But anytime I listen to my song, it's like I discover a new part of that song that I never appreciated when the song came out. I'm like, pause. Wewe ni mimi nimefanya hiyo note. Ama pause. Producer afanya nini hapo? Ama wewe umesikia hiyo guitar. Kitu kaa hiyo. So every day I listen to my work, I fall in love with it daily. Like, I just fall in love with my work.
Ah, nice.
Keeps me going, makes me want to do more. Yeah.
That's nice.
Na like hii song yako, the one you started with, hiyo Umekuwa Wapi, like na feel kuna story behind it. Is there a real life story ama ni story, fiction story behind it?
A little bit of both.
A little, okay.
Because tumeandika watu watatu. Huwezi jua nani alikuwa anaandika.
Nasema wewe, wewe, wewe.
Oh, mimi.
Your part.
Well, yes, there's a real part of it.
So umeumizwa.
Of course. Unadhani siwezi umizwa mimi?
Umekuwa wapi?
You know, people actually tell me ati, hi, we mtu hawezi kuwa.
Yaani kuna mtoto alikaa chini hivi akakuumiza?
Oh, especially me. They actually play.
At
Ako wapi huyu mtu?
When somebody tells me ati, I know nobody plays about you, they actually play about me, guys.
that age.
Niangalie sahi, they play about me. They do, but like, see, looking at the silver lining, they helped me build my career. Look at this song. It's doing so well. Umekuwa Wapi right now, it's been 9 days, I think. You can understand 10 days.
Yeah.
And we're already chasing 50K.
Inaenda, inaenda.
Inaenda sana, inaenda.
Actually iko underrated, I would say.
It is, because
Because the concept behind it, umewachi hiyo vida, honest, si ndio?
Niliwatch,
Kuna the guy anakuja, anapata kuna the other guy, kuna
The other guy, very relatable, and I realized Kenyans love relatable stuff.
Story tamu.
So over time, this is just how you see our first song, Nakupenda Sasa Hivi. This is how it started. Ilikuwa ina grow sana the first days. And hivi, so everyone listens, and as you go on to like promote your song, people realize it's relatable and they can listen to it and be like, wow, mimi nishaipitia hii stuff. And za umesikia hii song? Au hujasikia, acha nikuwekee hivyo.
So, now I think you should really get close kwa Ones. Huyu story akona story mingi. Like life yake huyu kijana huyu.
Umevunjwa. Umefanywa vibaya.
Ngoja bro, story gani?
Huyu kijana.
Hebu ngoja.
Kuna hiyo fly tulikuwa tunaongea before podcast.
Usikatae, usikatae, shakuuza. Wow!
Aya. Mbona umemkumbusha?
Usimwanike hivyo.
Ndampea story, ndampea story.
Sitakuanika.
Hiyo story pia unaweza weka kwa ngoma. Hiyo ni deadly.
Ndampea story.
Love for the stone.
Ndio wadhani ni mimi.
Si ni love for the stone.
Oh.
Eh.
Siweki story ya fly kwa ngoma. Watadhani ni mimi.
Ngoja wewe ulikuwa kumbuka ya Dimanga yenye nimekwambia.
What's Dimanga?
Mbavu Destroyer will kill you for this. Mbavu Destroyer will kill you for this.
Wait, Dimanga, now that you mentioned Mbavu Destroyer, Dimanga is mawe?
Yeah.
Si ujue the story what?
See, I've tried.
Huyu ni wa wapi? Honest, huyu ni nani mlileta kwa podcast? Ni sawa, sauti iko sawa lakini
Hapa bado tunafunzana. Tuko shule.
Nika tuko shule because sikuwa najua Dimanga, but thanks.
Eh.
Wewe ni team Mbavu ama Majembe?
Asijali. Unawajua kwanza?
Majembe, Majembe. Mbavu is the weka mawe guy.
Chimba chimba. Yeah.
Then I'm team Majembe.
Mbavu atajaa ngori. Unacheka?
Atanipeleka wapi?
Unacheka. Fauko umebonda. Kajangori.
Atanipeleka wapi?
Atajaa ngori.
Asianikujie basi.
Eh.
Unajua jana nilikuwa nacheki like podcast ya Mike Check.
Hata niliwatch pia.
Mbavu ajui kutakuwa na ref kwa the ring. Anasema kwani si fight ni watu wawili, ref anadu. Basi ataumia.
Oh.
But again kuna kitu uliniulizanga about story ya Majembe, nikakwambia Majembe ata win. That was, I think, unajua ni kwa nini?
Majembe, mimi niko team Mbavu, man.
Hii kitu again, ona, listen, cheki hii kitu bado inataka, unaona weight?
Aye.
Weight matters a lot. Sijui unajua story ya
So does it want a lighter guy or a heavier guy?
as in inafaa.
Heavier guy anafaa fight na heavier guy.
Yeah. Mse light na
Like yo,
But like Majembe is
light.
kuna lightweight na heavy.
heavy set and then Mbavu is Mbavu is Mbavu, literally.
Exactly. That's why everyone is saying nani Majembe atashinda.
But the guy ana punch mawe.
Have you seen how Majembe works out? Have you seen his ninis? This thing, what is this thing called? Do you go to the gym? You don't.
Eh?
Bonmar.
Do you hit the gym?
Gym.
Mm.
I go and hit and hit and then I walk out.
But you hit and hit.
I hit and hit and walk out.
He sells coffee in the gym.
But yeah, like I feel like Majembe is prepared for this fight.
Eh.
Okay, unajua kuna ule shule alikuwa anasoma.
Eh.
Unaona kusoma like atafanya homework, anafanya hizo graphs.
Uta
Ikifika
Unakumbuka hizi page tulikuwa tunaacha tutasema tutachora. Uliwahi chora? Huyu alikuwa
wapi?
mimi
anachora.
Dakika ya stoppage time.
chori.
Wewe ulikuwa unachora?
Wait.
Ama ulikuwa unachora mistari?
Hadi wananilipa ni wachore.
So I feel Majembe is the hardworking type, and then sasa kuna huyu talented, yani like huyu iko ndani yake. Unaona? I think by the time hii episode itakuwa inatoka, Mbavu atakuwa
Tumwambie nini?
No, Ashley, let me tell you, look at this man and then compare him with Dimanga.
shamalizana.
They look alike, right? Hebu angalia.
You know the thing is, funny thing, if I walk out here and meet
Umejua, umenotice?
Mbavu Destroyer.
Mbavu, simjui.
Umjui?
Umjui?
Sasa soma from hapa. They almost alike.
I don't think so.
But the guy will win. Ana train na nyoka, man. Snakes in the jungle.
Snakes?
Yeah.
Ah, so we'll see. See, we are here to see.
But unaona vita ya nani? Ya Madimanga ni street fight. Yake ni street fight.
Na ya Majembe?
Like unajua nani ndo yake ya kwanza professionalism.
Who?
Ya nani?
Mbavu.
Mbavu.
Ya Mbavu, yeah. So ya yake unajua, alafu pale kuna gari, kuna pesa.
Na yeye ameimarket fiti.
Yeah.
Better than Majembe, I think.
Unajua anataka kujengea mamake nyumba, unaona? So pale ni street fight.
Na anataka dem ya Majembe.
Na mbavu tatu.
Demu ya Majembe ameiva.
Alisema anataka dem ya Majembe.
Nyi mshaimwona?
So si tuseme ama hapana?
Sijamuona mimi.
Mimi nimemuona.
Wewe ulimuona? Ako aje?
Anakaaje?
Time nilimuona alikuwa amesimama.
Cheki toka.
Azina kuwa amekaa.
Explain. So hakuwa anakaa poa.
Azina nikimuona kuwa amekaa, alikuwa amesimama yani.
Wacha niachie hapo because
Ako wonderfully. Unajua venye God husemekana, yeah. But she's good, yeah, she's good.
ni hata
Hata ungekuwa introduced hiyo design, ungefeel.
Mbavu said hajafika miaka ya kudate. Nani hajafika Majembe? So anabidi Majembe is 21.
how old is Majembe?
So anabidi achukue dem yake.
I'm older than Majembe.
Yeah, you're older than Majembe.
Just body size.
Okay, but how old is Mbavu?
Mbavu is 24.
So
Unafilaje ukiwa mzee hivyo?
Unajua mimi nilianza kukuwatch nikiwa mtoi. Na I started listening to SasaHivi.
ngoja niko kwa huyu. Shikilia hiyo yako. Shikilia yako na kurudia sahi. Ati umeniita mzee. Mimi kitovu hata ijaanguka, msichana mdogo.
Azina mtu umesikia Majembe yako 21 uko zile za like, kumbe mimi bado ni mzae.
Kidogo Mbavu ako 24.
Unasema maziwa bado iko kwa mdomo, bado unaisikia.
In fact, leo narudi kwa mamangu kunyonya, guys.
Nasema sakto iko kwa handbag.
Unaona hapa kichwa bado inapiga piga hivi.
Hivi.
Bado unapumua na kichwa.
Ukishika hivi vibaya umenimaliza.
Acha nikuchekeshe. Kuna time last week job. So kuna this Muslim guy alianza kupiga hiccups. Do you know what I did? Nimeenda nikachukua karatasi.
Ulimpuliza?
Nikakata karatasi nikambandika hapo nikamwambia sasa tulia, peda kata tano. Hiyo itaisha. The guy accepted. So alikuwa atembea tu around boss.
Akona karatasi.
Na nimejua tu msee si mzuri na hata hatuja last hapa. It's only been like 20 minutes.
Una expect aje ni Mkisii?
You know, kwanza kuna hii meme. Kuna hii meme.
Nini? Ah, uongo.
Ngoja. Kuna hii meme niliona ati once we're done with elections and stuff, we need to go back to parents and deal with this stuff, ati deal with tribalism, ati what the fuck is usile, can I cuss?
I don't trust this man.
Yeah, you can even jump on the table and
Yeah, true, true. It's an open space.
Okay, like what the fuck is usilete Mkisii hapa?
It's an open space.
The reply hapo chini, lakini hata unaenda na Mkisii wapi?
No, Jake, that's not my name.
Tusingililie Onesmus, atasikia vibaya.
So, si wewe ulianza, mi nimejump on your wagon.
Mimi
Unaniruka, si ndio?
sijakuruka.
No, ukaamini mimi ni Mkisii?
What's your second name? Hmm? Momanyi.
Nyakundi.
Nyang'au.
Nyakundi, nyanga.
Aki, wait. Unaweza sikiza my accent?
Accent yako ni Eastlando.
Yeah, so mimi ni Waislando.
East siku zote.
Mimi siku zote, siku sombo.
Music industry, like challenges when female, I think kuna a lot of challenges.
Yeah.
Sijui kama ume encounter any challenge kwa industry ama imekuwa voiceless all through.
It's been smooth. No challenges.
Haujapigwa na butwa?
Serious? No challenges?
Butwa gani? Well, there are challenges,
Wow.
Haujaitwa gig ukaambiwa tutakulipa na exposure?
but it's not because I'm a woman or something. But there are challenges in the music industry, and I cannot like bring them down to gender.
Like.
As a lady, I haven't faced any challenges because I'm a lady.
As a musician, an artist?
As a musician, there are challenges. People want to underpay you. And you have to forfeit this gig because Why are you underpaying me? This is my value.
Okay.
But pia unajua una do.
You have a rate
Nini kunoma?
Ni kunoma. You need the money.
Unahitaji kwenda kwa unahitaji mutura?
But then if you shawarma, I don't take mutura. But then if you go down to
You don't? You don't take what?
Mtura.
Nitawatumia video. Nitawekea video.
rarely, I rarely take mutura. Mostly shawarma. But like, you know you need money.
True.
But then this is my value.
Oh, you have a rate card.
Of course.
In my head, yes.
Okay.
Oh, okay.
Depends on who's asking.
This is my value. Well, I have a rate card. This is my value. But then you want to give this.
Okay.
I don't have the money. But then I have to stick to my value.
Oh, yeah.
But then there's rent.
Because if I do this, now this is how they're going to take me.
Mm. Oh, yeah, yeah.
And this is not me.
Exactly.
This is me. That's the challenge.
But what happens, like, naweza penda kupata hii thought process. Keja, nihitaji rent. Ni date 5 6 hapo. Nimepata gig, but hii si value yangu. Gig, the same gig itanilipia hii rent. So, hapa kunaendaje?
Yeah. And then you have to stick to your value.
Well,
Values. Kuna values na kuna do.
So imagine itabidi tena ushuke kidogo.
I'm going to sound some type of way, but my parents still take care of me, so I don't really think about rent.
No, put your parents. Put your parents that on that picture.
Out of the picture.
I can't tell because I've never had to pay rent. When you tell me to put my parents aside and think about it,
So I think you're fortunate enough.
Yeah.
I really appreciate my parents so much.
Kuna artist pale, kuna artist pale anaingia Super Metro na Bluetooth anatuwekea pale mbele. Ndio anajua hii ndio life ina depend na.
Anawambia, I really appreciate my parents so much because I have never had to think of so many things. I only have so much to think about. I have my music to think about, how I'm going to plan, shoot, and everything. When it comes to basic necessities, I'm still a girl. At the end of the day, my parents still hold me, and I really thank them for that. It's amazing.
Big up to Gogo's parents.
Nice. Mzee jo.
Big up to Mr. Gogo and Mrs.
Tunawapenda jo.
Gogo.
Yeah, because hata the name, like mtu akikusikia Gogo Ashley and I think like uliambiwa aweishia jo. You just go.
This guy has bad jokes, by the way.
Go go.
You have to get out. At this point, we have to let you go.
I go. I go go.
You have to let you go. Just go, go away.
Go go.
Out. So Ashley.
But yeah, I appreciate my parents so much. That they're great help.
Yeah.
That's nice.
So all your parents are there.
Yes.
Oh, that's nice. So I have this question. Ni song gani that bring you to the limelight?
That was SasaHivi in 2022, I believe.
Yeah, 2022.
Around almost towards the end of the year.
That was a big hit.
Amazing, amazing. It was nice.
Nikutole kifungu. Hey. To
Mmenikumbusha hata sijatoa keys copy, nilikuwa niko leo.
Usi boxer ulibuy? Sijua si buy kwa gate boxer.
Just because my parents will be watching, let me shut up. I was about to say something. But yeah.
Ah, sema tu, sema wakujue we nani.
Sema bwana.
Oh, they know me. They know me.
Abai box. Okay.
What was your question again? Ask me again.
Boxer? Ulibuy boxer?
Really, no.
Mm.
I wasn't the one to buy the boxes.
Sio yeye alikuwa bai.
Ni mimi nilisema? Ah, ni mimi nilisema.
Okay. You know I can sing the song.
Aha.
Just sing it. Let's hear.
By the way, bro, I dare you, I dare you.
Let's hear that the first verse. Just sing it.
Uh-huh.
Give.
Sing the song. I'm not giving you anything.
Anzisha.
Sikupe marks.
Yeah.
Imba.
Cheki, sijui tuweke pesa hapa akianza tumpe, si ndio?
I think unaweza nipatia line moja and then I flow with it.
Ah.
Soon taku.
Oh, soon taku save na love emoji to your official name. PDA bila woga juu license ni pete.
Ehe.
I buy some boxers you can
Boxers you can share
But was
share with
with
that my
me.
me.
verse though?
But eh?
Si yake, si verse yake.
Oh, see, okay, yake ili nataka yako nipatie.
Oh, yangu.
Kutoleshe fungu, kifungu.
Nianzishie yako.
Yangu ni ukipigana na dunia, I'll be fighting by your side.
Dunia, I'll be fighting by your side.
I'll carry your name.
I carry your name, my love is strong enough.
My love is strong enough.
I never did the world enough.
Niamini with your weaknesses open up.
I'm on a team, not against you.
I'm on your team, not against you. I'll cook your favorite meal,
Favorite meal,
Mpaka ulambe
ukule ulambe sahani.
kule ulambe sahani,
sahani.
Yakimwagika nitapanguza, usijali.
imwagike tapanguza usijali.
You see?
Hey! But simona kuna
Hey, song nini?
Ah, uko na potential, uko na potential.
sasa ndio.
Utakuwa msanii.
Aza kwa msanii huyu.
But siku overpromise kwa verse yangu. There are things I can do.
Huyu ni msanii wa Jumia.
Utamzalia. Ulisema, you said it.
Wait.
Ulisema.
Wait.
Kwa verse yako.
Nani? Nani?
Kwa nini saa ngapi?
Wewe ulisikia?
Ashley. Yeah.
Wewe ulisikia?
Ah, sikusikia. Niko side yako siku zote.
Thank you. Nani alijua uko side?
Yeah.
Ulisikia? See?
Okay.
Nini?
Nani huyo anazalia?
Producer, play the song.
Nani?
Na
Lazima nikuzalie watu wenu wanijue.
Si producer hawezi niruka sahi.
So that was your biggest music career wise.
Yes.
Hii ilikutoa nje man.
kwa limelight.
Hiyo ilinifanya hivi.
Wow.
Unaingia hivi kwa base wanaona ule dem, ule dem.
Bana.
And it's funny because they'd only recognize me nikishika nywele hivi hapa juu. Because when I recorded the TikTok, I had my braids in a bun.
How did it happen? Hii collab ili happen aje? Because I think they did the song first, then you came in.
Well, the song wasn't even out. They just did a TikTok of the song when they wrote a part of it.
They did like a teaser of the song.
Yes.
Okay.
So I saw it kwa FYP yangu randomly, and then I loved it. It was actually one of those songs that makes you tear up because you're like, can love be this simple? And can it be portrayed as simple as this? As simple as kukupia mtu key ya gate yako, juu hutaki azubae nje ya kwako. Like, I was so, and as I told you, I love love. So I was like, this is a nice idea. Let me just do the a cappella just because I love it. And surprisingly, it blew up.
It really blew up.
Sana.
Sana sana.
Mimi nilidownload TikTok juu ya ngoma.
So they, walai!
Hii ni ngoma gani?
Ah, we.
Lakini TikTok nika install.
Ati TikTok?
After mlieka YouTube sasa nika install TikTok.
Mbona uninstall TikTok?
Sasa mimi niko hapo TikTok na lamba lips kama ndugu yangu.
Anashindwa mbona. Leo hajakuja ndugu yake, ndugu yake leo hajakaa.
Si lazima ulambe lips. Kwani una posting hii wapi?
Ni ndo na post.
Si wewe. Ai, you see now? So,
Achana na hii duanje. So my question again ni before hii ngoma ikamkutoa kwa limelight, hapo before like ulikuwa unadu nini?
Ulikuwa wapi?
Bado kuna songs zingine ulikuwaga nazo ama hii ndo the only one yenye ulitry na then ika blow up?
Ulikuwa wapi?
That was the only one I tried.
Like for real?
Walai, hapo na ulianza kuimba ukiwa 4?
The fuck? Wow.
Ama ni ABCD?
Yeah, like, no.
Shit.
I used to sing in school, in recitals, and singing games.
Huh.
And one time in lower primary, we used to have singing games. And I remember I had a chance to join music, either music or gymnastics. I joined gymnastics, guys.
Ah, ati?
Huh? You did gymnastics. Ya voice ama?
Walikuwa wanafanya manyume.
Yeah?
Ya voice ama?
No, like gymnastics, like actual routines.
Ya manyume, manyume.
Manyume, ma crab, ma sama, ma nini.
Mama mama hapa tu. So ni uko flexible mbaya.
Very.
Hey.
Hebu fanya hivi.
So because I started as a kid.
Hmm?
Wallahi sijaipata msee anafanya hivi. Ni mimi nakuga tu ni mimi.
Wallahi.
Wallahi.
Hebu fanya hivi.
Well, that's simple.
Wa
Wewe ni mnoma. Wewe uko talented.
Oh, nani huyu?
Mungu alikupea kila kitu.
So yeah, I forfeited music because I was like the learning guitar, and I didn't feel like I was ready to start playing guitar when I was 8. So I joined gymnastics, and I did gymnastics for 2 years until I was 9. And then nikiwa 11, I was in a girls' boarding school. And then I joined the choir from 11 to 13. I was a soprano 1. So yeah, I can also sing opera-like music. So,
Those ones.
choir, yes, Ave Maria, actually such, yeah. As a soprano 1.
Hiyo ndio ilikuwa breakout yangu.
Ati?
Huh? Fanya hiyo Maria na hiyo key umeanza.
Ni ngumu, ni noma, ni noma, ni noma.
Ushashuka. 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 So yeah, I was in a choir, school choir. We actually won so many awards.
Of course.
It was a music fest. It was nice. So from like class 6 to 8, I was in a choir. So when I joined Form 1, started singing in the chapel. It was a Catholic school. Started singing in the chapel and everyone liked it. So over time, from Form 1 to Form 4, nilikuwa tunaimba kwa the school chapel events in school event. When the school had events and tuseme it's only Form 4s and Form 3s who were attending. I was in Form 1 and Form 2. They would invite me to sing. So yeah, such things.
And then first year, I was just doing covers on TikTok until that one cover I did blew up.
Yeah.
Yeah.
But do you know ni favor ya God?
Ni God, because they always say,
Ni God.
if you're like banking on luck, it's luck can never find you stagnant. It has to find you in
True.
Doing in motion, true.
motion. What are you doing?
Yeah.
Motion.
Like that one thing you've been doing consistently, siku moja it will just click.
Consistency.
So if ukikaa hivi ukingojea luck, ngori, it's not gonna happen.
Ni mbaya, ni mbaya.
You have to be in motion. If you're drawing, we have to see your work. One time you just have to post this one thing and it's like, oh, I like that. Bien aone tu picha yake, I'm like, I want to buy that. Even and now everyone is buying from you. Everyone is exactly. So I feel like it found me in motion and just fell into place, and things have been working out ever since.
Nice one.
Wow.
Nice one.
Wow.
Yote ina flow fiti, but sasa kuna ile point yenye usha blow up, but sasa kuna ile maybe ilikuwa maybe a stage performance yenye manze ilienda south, ama ilikuwa deep end, ulikuwa umefika kwa deep end.
Very nice.
Juu pia kuna fame and then there's money, si ndio?
Yeah.
You come from Juja. Hiyo Juja unatembea hapo streets, there is fame and there's money. Yeah, so I think unaweza guzia hiyo kidogo.
Like something that went south.
Yeah, maybe not south as per se, like your lowest moments in the music industry.
Like my lowest moments in the industry.
Yeah.
My lowest moments in the industry probably need time. Maybe sina gigs. Like in a week, I have like one gig and I'm like, or sometimes you just lack gigs. Even in a week, umekaa tu hivi. Yeah. So that's one of the lowest.
So sometimes gigionge.
Toka nje.
Hiyo ni
Hiyo imenasa, hiyo imenasa.
Hiyo imenasa. Okay, gigionge inamaanisha na Kijaka hizi vitu hakuna.
Hizi vitu haziko. So like we're talking about gigs that are not there.
Oh yeah, yeah.
So gigi onge. It's funny, it's funny.
Ongeni hakuna.
Hakuna.
Hakuna. So it's funny to those who get it too. But sahi wajaka wata.
We ni Luo?
Yeah. Naka.
So hiyo ndio inakuwaga the maybe the lowest moments in your career.
Tu sawa.
Yeah.
Na collab unaweza taka, okay, wasanii wengi wanaochisho. Wasanii wengi, si ndio? Wasanii wengi wanaochisho. Unaweza taka kupiga collab na nani? Like your biggest in Kenya kwanza. Tuanze tu na Kenya.
In Kenya.
Ndio tufike kwa Rihanna.
Kwani ulijuaje wewe?
Sasa najua.
We. So in Kenya, Wa, you are a tajiri.
Hatari.
Hai, we. Acha ni fix nywele. So yeah, so you are a tajiri. I love his pen game. I feel like we can do so much together. Yeah, it's gonna be explosive. Okello Max.
Okello Max hatari.
Hey, very nice.
Perfecto. And also female artist. Zaituni.
Zaituni inaweza hata unajua hatuwezi jua difference, hatuwezi jua nani anaimba na like kama watch the video huwezi jua nani anaimba.
Zaituni? For real?
Yeah.
I feel like you can know.
Aya, yeah.
But yeah, Zaituni, yes. Definitely Zaituni. I love her sound. Because I also love Bongo. You know, is she half Kenyan, half Tanzanian, right? Or maybe she stayed in Tanzania for a while. I don't know. Correct me if I'm wrong.
Mombasa. I think it's Mombasa.
I think it's Tanzania. Kuna hadi flag ya TZ kwa bio yake. I think.
You think?
So that sound, that Zuchu sound. You see how she does her riffs or how she sings sounds Arabic kiasi. Like when she does the ninis.
Tamu,
I love tapping into that because I listen to a lot of Mbosso, Zuchu. Yeah. Is it Yami or someone from Tanzania? Yes. I love the sound, so I feel like it's something we can create together. Na itakuwa very nice.
So Waya Tajiri, jump on this one, si ndio? Teke teke, teke teke.
Ai, mwaka haishi.
Aishi, aishi, aishi.
Ah, nimewa promise nyie.
Umetu promise. Na album tunangoja album, tunaona album ama tuko
Kuna EP. There's an EP I'm working on with my friends. It's coming up. We almost done, so tutaitoa before hata June.
Kwa hivyo we be on the lookout. Tukae rada.
Mkwe rada. And also an album.
Yeah, I'm also working on that, like my own. Yeah, so that's also gonna pop up soon.
Ah, nice one. Nice one.
Mi mnisamee, nataka kukutake back ambapo ingekuwa swali ya kwanza, sawa?
It's okay.
How did you come up mkapatana na kina Vijana?
Oh, actually, I remember I had started that nini.
Alisema?
Amesema TikTok.
Nilikuwa nimeanza TikTok.
Eh.
So after your song ime blow up, the cover ime blow up, they saw it and then wakai duet with instruments and all and harmonies, and people liked it, so they were like, "Toeni tu hii song.
Oh, yeah, oh, yeah.
Hatutaki kujua ni ya nani.
Itoke tu.
Itoke tu."
Tiki tiki.
It's okay.
Hivyo. So they contacted me, TikTok, we met, did the song, and yeah, tukashoot video, and people loved it. It's actually chasing 25 million now.
Ah.
It's at 21, 21, and then Nakupenda is also,
Nakimbia.
Unanipenda?
sorry.
Oh, uh-huh.
No.
Kwani humpendi? Unamchukia?
Unani hate, si ndio?
Unamhate, ndio?
Nimemwona leo nataka nimpende.
Ah, like
Yeah, love at first sight.
Hey, no way.
si ati love your neighbor as you love yourself.
Okay, ukiweka hivyo kibibilia, sawa.
Yeah.
Ai, Gogo Ashley.
Ukiweka hivyo kibibilia, sawa. Lakini yeah, so Nakupenda pia iko zinapelekana hivi, zilikuwa 19, 20, 21, hivyo hivyo. So ziko almost at the same level. People love the song.
Icon.
Actually, people are lying to you all out here. People love love.
People love love. Watu wanapenda mapenzi.
Watu wako in love huku nje vibaya.
Bana. So talk of kugrow, tumeongelea mziki, si ndio?
Yeah.
Umegrow wapi?
Can I start from where I was born?
Yeah.
So I was born in Kisumu, and then we relocated after like 3 years to Buruburu, wait, to Embakasi first,
Embakasi place gani?
around Nyayo, and then to Sivo. Then from Sivo we went to Buruburu. And I stayed in Buruburu for like 4, 5 years. And then sasa tukahamia Kakamega.
Your childhood ilikuwa?
Most of my childhood memories are in Buruburu for sure.
I think ndo maana uko versatile, like unaweza tap into any culture. Unasikia Kakamega, Buruburu, sasa uko Juja.
Yes. So
Kidogo kidogo ele.
ile gani kwanza? Juu si Lang'ata.
Ile ya maju.
Si Lang'ata.
Ile ya maju. Final question, like your DMs I think ziubaz sana, si ndio? Wakenya wako kadi. Inafaa hata mtu akikutext pale IG unamuuliza kwanza kaa ako kadi.
Kadi.
Kwa kadi.
Wako kadi?
Most of my friends, kadi.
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 Na mafans.
Very nice. Vile inafaa.
My fans, kadi. In fact, mi sikuongeleshi kaa uko kadi.
Eh, bana jo.
Hakuna kitu tunasema. Because kama uko kadi, you don't have our best interests at heart. Unadu? Hauko kadi.
Hazina tuko line moja in short.
Hatuko line moja, it's like we want different things. By now, kama hauko kadi, things that have happened around do not even affect you.
We ni mtiaji.
I feel ni kama in we ujali tu.
Uko tu.
Like it's been everywhere. Register, register. Kuna billboards kila mahali. Chukua kura, chukua kura.
Kuna mapodcast.
Mbona wewe uchukui? Kuna podcasts kama sasa, mbona uchukui kura?
Waambie wachukue, waambie wachukue.
Tumeishi kuambia wachukue,
Waambie wapause
Chukua.
waambie.
video.
Tell them, tell them.
Waende wachukue kura.
Pause tu sahi video, hata mi hata sitaki unisikize sahi sasa. Enda tu chukue kura.
Alafu kenye unafaa udu ukitoa hii album, unafaa ikuwe refu. Unajua line ya kura itakuwa refu. So mtu hata akisikiza by the time anamaliza kuvote, amemaliza album.
Amaliza album.
Maliza album.
So nimekupatia idea, nimekupatia idea.
Uko hivi tu kwa pods uko. You see?
Kwa Spotify tu.
Exactly. But yeah, kama hujachukua kadi we hapana, we ishia.
We kwenda, we ishia.
Bana jo.
Unasinya by the way. Unabo. Enda uchukue kadi sahi kama uko kadi.
Kila mtu kadi.
Shikilia. Na ukose kuamka hiyo siku.
Chukua kadi kwanza, hiyo siku tutajua.
Tutakukujia.
Chukua kadi kwanza. Hiyo ndio silaha.
Turnout inakaa itakuwa bigi.
Takuwa.
Alafu unajua TikTok imekamili design na mobilize wasee hadi wasee wako Kisu, as in kila mahali, unaona? Eh, manze.
Even babes posting kina Thuli na Kuli. Wewe uje umepost kina Thuli na Kuli na hawana kadi. Mtiaji. Eh.
Muuliza kama anajua ni nani.
So
Unajua Thuli na Kuli? Huyu ana TikTok by the way, hata hajui Thuli na Kuli. Unajua ni kina nani?
Unajua ukisema dhuli, unajua hiyo dhuli kuna vile anataka kufikiria upuzi tu.
Now you feel like an orphan. Ah,
Oh, ujui, ujui. You see?
Wale wa IG tukae.
Just kuwa kila mahali.
Mwende mkakae kwa ile tent na huko.
Tukisema thuli na kuli unaelewa.
Walai, I think na funny embrace your habit. TikTok iko hapo.
Si unajua thuli na kuli, unaona?
Sasa hii story yenyewe hata sikuli.
Mimi hujuanga kitu yenye huyu jamaa hajui.
Jua hii story hata sikuli.
Anaanzanga kulod.
So unasikia na ulisema ukweli, anatafuta kitu ya kusema. Ati amesema na hiyo juu ya hiyo story hata akuli.
Si unaona?
Unaona?
Upuzi tu, upuzi tu.
Gogo, one last word to your fans, manze.
And also talk to your ladies pia.
My ladies, nataka niambie my babes nini?
Waambie like unachiki hiyo picture hiyo part huko. Waambie pia wanaweza.
I think kuna 4-year old ana watch sahi.
Hakuna kitu impossible. Upcoming kama wewe unachiki kale katoto venye ulianzaga ukiwaga una get?
True, when I was a kid, yeah.
Siri ni 4.
So kuna katoi kana yeye.
Siri ni 4 years. Kwa hivyo ningoje next year ni kaida kwa
Siri kana mtu msupu.
Wala!
Kamechangamka.
Uko na mtoi?
niko na mtu anaitwa Aida.
Anaitwa?
Aida.
Wow.
So check, sumpige verse moja tu.
How old is she?
Ako 3.
Kodri.
Wewe uko nayo?
Yeye ndio mtu hii.
Sijui wangu niseme wako Ruiru.
Loilo Kiungulo.
Loilo Kiungulo.
Talk to the ladies.
Anyway, sawa.
So just believe in yourself. Anything can happen. And as I said, it has to find you in motion. Ukikaa tu hivi, itakupita. Unaona vile umekaa hivi, unaona vile rubble bumps zimesimamanga hivi. Hivyo tu juu, itapita.
Yeah.
But you have to be doing something.
Doing something, yeah.
Doing something. Look at it like a police chase.
Kweli.
They'll only catch you if it was a chase.
If you stop.
It was a chase. They're going after you if it was a chase. So, if you stop, umeshikwa.
True, true.
So, dream yako inasimama hivyo. Ulikuwa hepe lakini umeshikwa.
Hata slow motion emotion.
Stay in motion. Stay hata slow motion ni motion, by the way. It's in the name, slow
Major CD.
Yeah.
motion. Just take your time, do what you like. If it's art, take your time to learn every aspect of it. Ni brushes gani zinakanga poa na hii picture ni nini. Such things. Just take your time. Na usikubali kutumiwa.
True, true that.
Usikubali kutumiwa.
Yeah.
Usijiweke kwa position yako.
No, know your worth.
Know your worth. Know your worth.
And value.
Know your worth.
And value.
Kuna mtu atakupata vile uko, vile umeshikilia hivi your worth, anasema mimi nitaka hii. Mimi nitaka hii vile iko. So mtu kama uko hapa na mtu anataka kuofa hii, usirudi hivi because it will bring it down to hii. Si ati sasa utambring up. Ni yeye anakuleta chini.
Kweli.
So shikilia hapa.
Wagwan, wagwan. Deadly, deadly, deadly. Uko juu.
Deadly.
Uko juu.
Mse ana watch za atachukua point.
Usiachilie hapo mali umeshikilia.
Wewe shikilia hapo juu.
Yes. And always dream big.
Alafu
The universe is never on a budget. Ask for anything you want because it's there. It's always there.
Nice one.
Are
SasaHivi. Uko na swali? Uko na swali?
you a prayer warrior? You pray?
Do I look like one?
Just asking. Tukimalizia hiyo part.
Prayer warrior. I cannot tell myself as a prayer warrior.
But
I believe. Yeah. I believe.
it's fine.
Despite people being woke nowadays and questioning a lot, we're humans, we're going to question a lot of things concerning religion and spirituality. But I suggest you just be on the safe side and just believe it's there and shtukia tu haiko than believe it's not there and be like, oh shit, I was on the wrong side.
Ah, true.
So,
Hiyo ni insight kali sana.
That's why nimetaka tumalizie na hiyo part ya saja. Ama mimi huomba. I do pray. No believing, unaona ukiamka asubuhi, bless that day and bless your journey.
Yeah.
Unaona? Kuna msee imagine hajaona hiyo siku. Kuna time unaweza fika hivi usi unaangalia wase then you're like the fuck manze, nafaa kufeel like ni favor ya God na breathe. Unaona? Kuna msee anatumia machine ku breathe.
True.
Yeah. That's it.
Tuna request tupige tu na kupenda, man. Tufungie show, tufungie tu show. Ama ni aje honest?
Tunataka kupiga hapa tu mastingo tu manze.
Mpige, anajua lyrics, eh?
Mko na ngapi? Niko na kikapu.
Uko na?
Niko na kikapu, mko na ngapi?
Sasa tu jamaa, hiyo namba iko hapo, tusukume do apige hiyo nakupenda.
Kikapu. Siku ile ya church.
Eh?
Wewe siwezi kupea kikapu uzungushe church.
Aya, atapotea nayo.
Sina chukua change, sina chukua change.
Siwezi. Sina chukua.
Unashtukia hivi hajarudi huko.
Siwezi wala.
Mse yako.
Hata utatafuta kikapu tulipea Kuja Omani enda mbio.
Humuoni? Kidogo nitakutolea wapi?
Ati pasi leo jo nikaa watu wana kitu.
Pasi anajua leo leo hakuna sukuma.
Na pasi anajua ni end man. Ni mbaya.
Ni mbaya, baradhuli.
Unahitaji cue ya ku cue tu, unahitaji vocals, tukupatie vocals ndio udu.
Tunaweza kusupport backup anza. Sasa
Mnaimba wapi niimbe wapi?
anapiga gani nako?
Unajua hii kwaya
Nakupenda.
Ah,
yangu ni ya nguvu.
Anapinga.
sikupendi unaimba. Unampenda. Unaimba unampenda.
Aya. Wacha ni imagine. Mtu wangu ana watch ni mwimbie.
Ah, nini?
Ni nini? Kwani wewe nani ana kwao?
Nini? Huu mtu wako, huu mtu wako tu.
Nani ana mtu?
Huu mtu wako umetusumbua.
Kwani nyie hamna hiyo? Hauna hiyo?
Tuko nayo, tuko na watu, mtu, tuko na mtu.
Sasa mko vocal about it.
Mimi napendwa na God.
Si hadi mimi, lakini kuna ule wa hapa chini sasa. Unajua kuna wa juu na kuna hauna wa hapa?
Ule anashughulikia hapa chini.
You all are not vocal, well I am, so.
Haya, anza.
Wa, ngoja.
Kama una load.
Hapana, si load, nimekumbuka tu kitu kusema oh my God, oh my God. Okay, sawa. Siwaambii, nimekumbuka tu.
Nimeona.
Sawa.
Okay.
Asi useme tu basi. Sema tu.
The last time I was vocal about the person I was seeing on a podcast.
Things went south. Ni life, ni life.
South hata ni understatement. Lakini life, this time I end south, inshallah.
Ni life, man. Bora uko kwa motion. Bora uko kwa motion.
Bora uko kwa you see,
Kwa motion.
Slow motion is better than no motion.
umetake away nini from unajua hiyo ndio take away yake kwa podcast. Umetake away nini before tuimbe?
Mimi na nimetake vitu mob walai.
Fly.
Hey. You take vitu mob consistency.
I'm so fly.
Mbona mnataka tupige hii story?
Hutaki tuipige.
Tutaipiga next time.
So iko hivi. Nimgusie next time.
Part 2, part 2.
Part 2.
Part 2 tamuita.
Okay. So we're singing Nakupenda.
Yeah, you are singing, we are just talking the lines.
Yeah. Ile
Sima kwa kwaya yangu guys.
tuko hapo tu.
Sawa. Kuna muda njoo tupoteze wakati na ukinilalia. Siku inapita ikienda wapi, kasija kupigia. Ukinihitaji mimi nitakosaje nafasi, sema nitakukujia. I've been asking God for you, nilifunga nione miujiza. Oh, down on your knees, no wasting time.
No wasting time.
Wazazi wajuane, family
Wajuane, family time.
Family.
time. Bouncing baby, ndo next in line.
Baby, still.
Meant to be, it was set in time. Love kahit ahead of time. Ndio hiyo guys.
Umecheki ni kidance?
Yeah, hapa tu. Za Austin.
Dance tuweke pilau. Alafu hapo.
So,
Alafu hapo.
By the way, Austin alikuwa hapa.
Oh, niliona.
Alikujanga.
Man, shout out Austin. It's so funny.
Au jamani mnoma.
Very.
Hata wewe ni mnoma, man.
Siku zote, imagine
Thank you so much.
Okay, harusi yangu
siku zote.
Asante sana.
lazima harusi yangu ukuje uimbe.
Niwape rate card sahi mwanze kuchanga.
Nai, hata ungekuwa ushasema lakini iko kwa kichwa yako tu.
Lazima ukuje uimbe kwa harusi. Tukisema harusi ya wenyewe zita take time.
Yako ni lini?
Birthday yake 2030.
Harusi yako ni 30 ni muda.
So guys, imekuwa lit. Adios muchachos. Peace.
Out.